Kataa mambo matatu katika maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Kataa mambo matatu katika maisha yako. Maisha ya ushindi yanahitaji maamuzi sahihi. Kuna mambo matatu ambayo ukiyakataa kuyaishi yanaweza kukusaidia kusonga mbele na kufikia kusudi katika safari ya maisha yako. Jambo la kwanza, kataa kulalamika. Katika changamoto yoyote utakayokutana nayo, kataa kulalamika. Katika upinzani wowote utakaokutana nao kwenye safari ya maisha, kataa kulalamika. Kulalamika hakubadilishi hali yoyote. Kunapoteza muda, kunapoteza nguvu ambazo zingeweza kutumika kutafuta suluhisho. Unapolalamika, unaruhusu giza liingie katika ufahamu wako. Kwa hiyo linazuia usione fursa, linazuia kusiwe na ubunifu ndani yako. Kwa hiyo kwa nguvu zako zote kataa kulalamika. Watu wanaofanikiwa hawatumii muda mwingi kueleza ukubwa wa tatizo, bali hutafuta njia za kulitatua. Kile kitabu cha Wafilipi 2:14 Biblia inasema hivi: fanyeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mabishano. Kwa hiyo kuna siri katika kukataa kulalamika katika maisha. Jambo la pili la kukataa katika maisha ni kukataa kuendelea na tabia zilizokukwamisha, tabia zilizokuchosha, tabia zilizokufanya uwe mtumwa. Lazima uzikatae kwa herufi kubwa. Huwezi kupata matokeo mapya ukiendelea kufanya mambo yale yale kwa namna ile ile. Usitarajie matokeo makubwa. Mabadiliko ya maisha huanza kwa mabadiliko ya tabia. Kwa lugha nyingine, mtazamo wako, namna unavyoangalia mambo, namna unavyotafsiri mambo, lazima kuwe na mabadiliko. Kile kitabu cha Warumi 12:2 Biblia inasema hivi: msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kwa ufupi, tabia zako za leo zinaamua kesho yako. Kwa hiyo kataa kwa nguvu zote tabia zote za kushindwa, maana hizo tabia za kushindwa zikiendelea ndizo zitakazotengeneza kesho ngumu kwenye maisha yako. Kesho ngumu inaanza leo, sio kesho. Kwa hiyo kama unataka uitengeneze kesho yako kuwa nzuri, anza sasa kukataa tabia zote za kushindwa, ili tabia zile za washindi zianze kuumbika ndani yako, ndipo utapoona mabadiliko ya kweli. Lakini unaanza kuyaonea leo yakikupa uhakika wa kesho. Kataa kujionea huruma na kutafuta huruma kutoka kwa watu. Hili ni jambo la tatu. Kujionea huruma au kutafuta watu wa kuonea huruma kunaweza kukufanya moyoni mwako uanze kuona kwamba wewe unastahili kuishi katika maisha hayo ambayo wewe mwenyewe huyapendi na huyataki, lakini kufikisha mahali uyakubali aina hiyo ya maisha. Kama ina maumivu, ukubali hayo maumivu kuishi nayo. Kama ni hali ya kukufanya kuendelea kuwa mnyonge, unakubali kuwa mnyonge.
Unafurahia hiyo hali kwa sababu hii ya tabia ya kujihurumia au kutafuta huruma kutoka kwa watu. Mungu anataka wewe ufanikiwe katika mambo yote. Ndio kusudi la Mungu kukuweka mahali ulipo. Maisha yanahitaji ujasiri wa kusimama tena baada ya kuanguka na kuendelea mbele hata wakati ambapo kunaonekana hapana njia. Unatakiwa usonge mbele. Kile kitabu cha Yoshua 1:9, wakati Mungu anamkabidhi majukumu Yoshua, alimweleza waziwazi, uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike. Kwa lugha nyingine alikuwa anamwambia kataa kujionea huruma, kataa watu kukuonea huruma. Maisha ni mapambano, songa mbele. Na wewe hali kadhalika, kama moyo wako unataka kuinama, uambie hakuna kuinama, songa mbele. Usitafute huruma kwa watu, usitafute huruma mahali popote, songa mbele. Wewe ni shujaa. Hapo utaona nguvu za Mungu zikikushukia kwa namna tofauti na kukuinua tena, na utasonga mbele na utafanikiwa. Timishe kwa namna hii. Mafanikio huanza pale unapokataa kuwa mfungwa wa malalamiko, mfungwa wa tabia mbaya na mfungwa wa kujihurumia. Mungu ametupa uwezo wa kuchagua mtazamo sahihi, kubadilisha tabia, kukabiliana na changamoto kwa ujasiri. Ukikataa mambo haya matatu, utakuwa umefungua mlango wa ukuaji, umefungua mlango wa mafanikio, umefungua mlango wa kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kumbuka, mabadiliko makubwa ya maisha huanza na maamuzi madogo ya kila siku. Nenda kafanikiwe, nenda kafanikiwe. Mungu akubariki sana. Amen.